Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Tukio kubwa ambalo limefanyika hapa katika Wizara ya Afya Zanzibar ni utoaji wa msaada kutoka kwa mchungaji kiongozi wa makanisa ya Efatha hapa Zanzibar, na ametoa dawa hizi kwa Wizara ya Afya kwa lengo la kusaidia huduma za afya, na hapa anaeleza juu ya dhamira hasa ya kutoa msaada huu.
Nipo hapa kuwakilisha mchango wa mwanzilishi mkuu wa makanisa ya Efatha ndani na nje ya nchi. Anaitwa Josephat Elias Mwingira, mtume na nabii. Amenituma kama kijana wake kuwakilisha mchango wake ambao ulitokana na mazungumzo kati yake na Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi Disemba. Kwa hiyo nimewakilisha mzigo wa madawa ya zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya Wizara ya Afya. Aliguswa kwa moyo wake kusaidia wananchi wa Zanzibar. Tulituma watu wetu kufanya utafiti ni madawa gani hasa ni changamoto katika Wizara ya Afya hapa Zanzibar. Walipotupa tukaweza kuyanunua na tumeweza kuyaleta. Tulianza kwanza Wizara ya Mambo ya Ndani miaka kama miwili iliyopita. Tumesapoti jeshi la polisi kujenga ukuta kule Mahonda, na tumeendelea pia leo kutoa kwenye Wizara ya Afya. Tunaamini wakati mwingine Mungu atakapojalia tutagusa maeneo mengine kwa kadiri Mungu atakavyotujalia.
Mmekuja wakati mwafaka kabisa, tuna shida ya dawa na mmetuleta dawa. Ni imani yetu kwamba dawa hizi zitasaidia sana wananchi wetu. Nalo ahidi kwamba mzigo huu wa dawa tutapokea mikono miwili na tutahakikisha kwamba mzigo huu madhumuni yake uende ukatoe faida kwa wananchi, na hilo ndio kazi yetu ya kusimamia. Tutasimamia kuona kwamba dawa hizi zinafikia lengwa bila upotevu wote, na hiyo ni ahadi yetu kwako. Tunaomba kwa heshima zote utupeleke salamu zetu dhati kwa Mchungaji Josephat Mwingira, mwambie kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tunamshukuru sana, pamoja na uongozi mzima wa kanisa Efatha kutokana na moyo wenu huu mliotuonyesha.